Kuna makatili wengi sana ambao wengi wao wameshaingia katika rekodi za vitabu vya dunia. Kuna watu kama wakina Adolf Hitler wamenyonga watu mamia na mamia. Kuna watu kama Idi Amin Nduli Dada na rais yule kiduku, rais wa Korea Kaskazini ambaye anafahamika kwa jina la Kim Jong Un. Lakini tusiwatazame wanaume tu, kuna baadhi ya wanawake nao ni makatili wa kutisha zaidi duniani. Kuna watu kama wakina Shijansho, Charlotte Corday, bila kumsahau Mata Hari. Lakini leo tunaenda kumwangalia mwanamke katili zaidi duniani. Mwanamke huyu naambiwa ni hatari zaidi kuwahi kutokea katika ulimwengu wa dunia. Anaitwa Elizabeth Bathory. Anatajwa kuwa ndiye mwanamke muuaji na hatari zaidi kutokea katika historia ya dunia. Alifanya mauaji ya watoto zaidi ya watoto 650 wenye umri kati ya miaka 10 hadi 14. Alikuwa anatumia damu hizo za watoto kwa ajili ya kuogea. Hatimaye aliweza kufariki dunia mwaka 1616 akiwa gerezani. Kwa majina anaitwa Elizabeth Bathory de Ecsed. Alizaliwa Agasti 7 mwaka 1560 huko Nyírbátor, Hungary. Na akiwa na miaka 54, Elizabeth anatajwa kuwa ni mmoja kati ya wanawake wauaji hatari zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia, ambaye alivunja rekodi na kuwa kinara sana katika historia mbalimbali duniani. Alishawahi kuwa maarufu sana kwa majina kama The Bloody Countess au Čachtice Countess, na hii yote ilitokana kwa unyama ambao alikuwa ameshawahi kuufanya. Na ndipo ilipofika mnamo mwaka 1609 alipatikana na hatia ya kuwaua watoto zaidi ya 650, na hii ilikuwa ni kati ya miaka ya 1585 hadi 1609. Alikuwa anawaua, anawakamua damu na kuogea damu zao, na lengo lilikuwa ni kufanya ngozi yake kuwa nyororo na ngozi isiyozeeka. Kamwe usijaribu kufanya unyama huo mwanamke wa leo, ni unyama ambao ndani yake kuna ushetani. Elizabeth alikuwa ni msomi na tajiri aliyekuwa anamiliki mashamba makubwa sana huko Hungary, na baada ya mumewe kufariki mnamo mwaka 1604, siri zake kuhusu mauaji haya zilianza kuvuja. Inaelezwa kuwa zaidi ya mashahidi 300 waliitwa kutolea ushahidi yote ambao alikuwa akiyafanya mwanamke huyu. Alikuwa na hatia ya kuwaua mabinti wadogo sana, tunaweza tukasema ni kama malaika vile, ambao walikuwa na umri kati ya miaka 10 hadi 14. Alikuwa akitumia nyumba yake iliyokuwa mlimani kuficha siri hizo na vitendo alivyokuwa akivifanya kwa kusaidiana na vijakazi wake aliyoweza kuwaajiri. Watoto hao alikuwa akiwapata kwa kuwaita kufanya kazi mashambani kwa kuwaahidi kuwalipa ujira mzuri na pesa nzuri. Na ndio maana serikali ya Tanzania leo hii imepiga marufuku watoto wadogo kuajiriwa ama watoto kupelekwa kufanya kazi mashambani. Shukrani sana serikali ya Tanzania imelizingatia hili, kwa sababu hata yakitokea maswaibu huko mashambani watashindwa kujitetea. Aliweza kukamatwa Disemba 30 ya mwaka 1609 na kufungwa kifungo cha maisha jela, huku ikielezwa kuwa chumba alichofungwa hakikuwa na mwanga wowote wala sehemu ya kutokea. Ilikuwa na tobo dogo tu la kuweza kupitisha sahani ya chakula. Alikaa humo kwa miaka 8 tu kabla ya kufariki Agasti 14 ya mwaka 1614 ndipo akaweza kufariki. Inaelezwa kwamba usiku wa kabla ya kifo cha Elizabeth alilalamika kwa walinzi wa gereza kwamba mkono wake ulikuwa unamuuma sana, lakini walimpuuzia. Asubuhi yake akakutwa amefariki dunia ndani ya chumba hicho na akazikwa miezi mitatu baadaye, Novemba 25 ya mwaka 1614 aliweza kuzikwa huko Čachtice nchini Hungary. Ni katili alioje! Angekuwa nchi za wenzetu za Korea Kaskazini angeshaweza kuchinjwa mara moja na yeye. Kuwa ni nchi ya Hungary aliweza kufungwa kifungo cha maisha. Just imagine. Pole kwa watoto wote walioweza kuuawa. Shukrani sana. Na hii ni Simulizi na Maajabu. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata fakti na simulizi zetu bila kusahau maajabu mbalimbali ya dunia, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe.